Lakini kanisa ambalo lilikuwa ni wasasi wa mwili lilikuwa ni kanisa la Kikatoliki. Hapo ndio nilitoka. Maana kuna vitu vyenye nilikuwa nimeona vimeingia. Niliona wasichana wameingia kwa kanisa na malongi na tumbo cut, wamepaka mitoma rangi na makucha marefu, na katekista walikuwa anahubiri mchana, si ndoto. Sasa hawa wasichana wakaanza kusema hivi, utatoka hapa, hawa wote ni wetu, tunao baharini. Sasa nikashangaa, na walikuwa 32. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu sasa kwa Roman mwisho. Na nikafikiria, katekista anahubiri na hawa wasichana wanalipa kama madhabahuni tu, waona vile wamevaa, wana makucha, na ni watu vile mnaniona hivi pia nawaona kwa Roman. Wakati nilifikiria tu wacha wamalize kuhubiri niombe nafasi chairman, niongeeko neno, hawa wasichana wamewaona kweli na wanaongea, mchungaji anaongea, anahubiri. Pia wanatembea tu kwa watu. Eh? Na ni wengi, niliwahesabu walikuwa 32. Kumbe ni mimi tu ndio nilikuwa ninaona hao. Wakati nilikuwa nawaza tu neno ya kwamba nataka niombe nafasi wakati wamemaliza kuhubiri ni nene, na hao wasichana sijui kuwasa mimi nafsi naongea, wanasikia na wanasema hivi, hapa haupewi ruhusa. Wanaongea Kiswahili cha Mombasa, haupewi ruhusa, hawa wote ni wetu, tuko nao baharini. Nanipata? Na kweli wakamaliza kuhubiri, nikajiita kijana hapo alikuwa anaitwa Isaac. Kamwambia niombee nafasi hapo. Sasa wakati anaenda kuomba nafasi wananifanyia hivi makucha na refuka hadi nitunge. Nikifanya hivi narudi napika wenyewe mpaka wanaanguka. Eh? Life vile sasa wewe umeniona hivi. Mimi Yesu siwezi toa ushuhuda ambao hauko. Ndio ninapenda ukweli siku zote. Pia wanaleta makucha ya miguu wamepaka rangi, wamewekako, walikuwa wamepaka na hapa katikati wamechora laini na hapa ndani wameweka neno love. Eh? Unaona? Wanaleta ya miguu pia nikifanya hivi mkono hivi tu. Inawapiga mpaka yani hao wenyewe inarudi pap. Wanaanguka huko. Alafu wananiambia haupewi nafasi, hawa ni wetu.
Na wakakunyima hiyo nafasi ya huko.
Wakati wa huyu anaenda kuomba nafasi na wanafanya
Na ukanyimwa.
Nikanyimwa. Wakati nilinyimwa niliona maajabu. Hiyo siku ilikuwa ya ajabu. Yaani walishtukia tu nimesimama kwa madhabahu mbele. Na nikasema pepo wachafu katika jina la Yesu, toka! Hao vijana walitoka mbio. Mbio walikuwa 32. Wakafinyana tu kwa mlango hivi live. Unajua Roma ilikuwa saa 4.
Yeah.
So unajua Roma tunaenda mapema. Walikuwa wakienda mapema sana.
Mapema, saa 1, saa 3, yeah.
Na mimi watu hao wa kanisa pia wenye wanaimba hapa kwaya wengine hapo wakanishika kalongi pia. Kanipika cheki. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho kwa mlango. Wakanisukuma nje. Yaani kutoka tu nje kama hapa.
Eh?
Sioni hao wasichana tena.
Umepigwa cheki. Uko nje.
Nje wakanisukuma nje.
Pole Yesu.
Eh? Tangia hiyo siku mpaka wa leo sijawahi rudi hapo tena.
Pole Yesu.
Hata shilingi moja sikulipa. Sasa Mheshimiwa Profesa George Wajackoyah mahali alipo, umesema profesa?
Yes, ni profesa.
Mahali alipo nampa heko. Ainuliwe mpaka wenye macho ya kuona, wenye wanasema wanaona na hawakukuja kunitazama, wacha washangae yeye akibarikiwa. Maana jua aliingia ndani mwake.
Ulisema mali yako ni ndevu tu na
Na nywele. Si nyi mnaingia hapa. Ona ng'ombe ya Yesu ndio hii, hata mtachukua picha. Hiyo sasa na hii. Mimi nilifurahi. Sasa hapo ndani sikuwa na shida yote. Maana dhamiri hainishuti nimekosa. Mimi ni kuelimisha tu Injili. Sijakosea mtu. Wengine unapata wanasema, oh, Yesu amekatalia wanawake wa watu. Na wenye wanaongea hao inatakana mwaulize. Mke wako ni nani mwenye Yesu amekunyang'anya? Wasiseme tu wa defamation of character.
Pengine Yesu kufuatia hiyo swali, pengine kukuuliza tu una wake wangapi?
Eh? Ni Nabii Benjamin. Wakati ulikuja mara ya kwanza ni yeye tu ndio niko naye.
Pengine huenda tulienda hivyo ukaongeza mwingine.
Hapana.